Faidika na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani na wapenzi wafuatiliaji wafaidika na mawaidha popote pale mlipo duniani, naipa nasaha nafsi yangu pamoja na kukuhusieni juu ya swala zima la kupendana kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala na kutengeneza mapenzi baina yetu kwa ajili ya kutaka radhi zake Allahu subhanahu wa ta'ala. Tutambue kuwa kila pendo mwisho wake ni uadui, isipokuwa pendo moja tu, nalo ni kupendana na kushikamana na kuunda urafiki kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah mtukufu anasema, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduw, hakika siku hiyo marafiki wao kwa wao watakuwa ni maadui, illa isipokuwa almuttaqin, wenye kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na tutambue kuwa miongoni mwa watu ambao watakaopewa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allahu subhanahu wa ta'ala ni watu ambao wakapendana kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala na wakaachana kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Tunapounda urafiki, basi kigezo cha uchamungu kiwe mbele, hofu ya Allahu subhanahu wa ta'ala itawale katika urafiki wetu, kwani mwisho wa penzi letu, mwisho wa pendo letu itakuwa ni kheri, tofauti na wale ambao hawatozingatia hofu ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Tupendane kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala ili mwisho wetu iwe ni kheri kubwa. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.